Afrika wameshinda mechi yao ya kwanza kwenye group stage ya Champions League. Mara yao ya kwanza kucheza group stage ya Champions League ilikuwa 1998.
98.
98 walimaliza wa mwisho kwenye kundi.
Hawakuwa na pointi hata moja.
Yeah.
Mbona hivi Jemedari, mbona hivi vinajulikana?
Walipata sare.
Kwani lazima uvirudie rudie?
No, weka note hiyo, weka makusudi.
Yani
Ndio msingi wa Dudumizi lilipo.
ya kale dhahabu.
Tulia.
2003 Simba walicheza group stage ya Champions League. Walimaliza na alama 7. Kwenye grupu ambalo Enyimba walikuwa waliongoza na Ismaili wakawa wa pili.
Ismailia.
Timu inaitwa Ismaili.
Okay.
1974. 74. Najua mlikusini kwa peke yangu.
Kabisa. Yaani wengine wanavyosemaga hata kwenye vile vinanio hatukuwemo.
Hata wazazi wangu hawajaanza mahusiano.
Wakati huo Champions League ya Afrika ilikuwa inaitwa Klabu Bingwa ya Afrika.
Afrika.
Ilikuwa ni 10th edition. Nasema ni edition ya 10.
Edition ya 10.
Bingwa ilikuwa timu ya Brazzaville, Congo Brazzaville inaitwa Kara, lakini Tanzania ilikuwa na klabu inaitwa Simba, ilicheza nusu fainali. Walicheza na Ghazl El Mahalla.
Sikiliza Sukuma na Madenge, msikilize.
Kutoka Maghreb.
Watanzania huo wanaiita ile timu Mehla El Kubra, lakini Mehla El Kubra ni mji Masri kule. Ila timu inaitwa Ghazl El Mahalla.
Msikilizeni baba mkwe nyinyi.
Ghazil Mahalla.
Hii familia mimi ndo maana naitaka hiyo.
Kwa hiyo Simba walicheza mwaka 74 nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika ambao leo tunaita Champions League ya Afrika.
Champions League.
Nimesema makusudi. Nimeweka hizi vitu makusudi. Kwa nini? Kwa sababu juzi hapa kulikuwa na miaka 10 ya Azam, walikuwa wanasherehekea Azam TV miaka 10. Wakaalikwa wadau mbalimbali ambao wamefanya kazi na Azam na naona tuzo tofauti tofauti zimetoka.
Yeah.
Katika zile tuzo au mimi katika ile sherehe nimeona watu wengi, nimeona wametoa speech, nimesikia speech ya rais wa Tanzania Football Federation.
Wallace Karia.
Kuna maneno ametumia akijaribu kuelezea umuhimu wa Azam TV kwenye ligi yetu ya Tanzania, ambao mimi sina shaka ya aina yoyote kwamba ujio wa Azam TV kuonyesha ligi umesaidia kwa kiasi kikubwa,
Yoyote
Sana sana.
umesukuma ligi yetu kwa kiasi kikubwa sana sana, yani sana. Mimi ni katika wanaoamini kwamba Azam TV wamesaidia kuifanya ligi yetu kuwa maarufu, kuifanya
Tutumie neno wamefanya mapinduzi ya kabisa.
kuongeza ubora, lakini haiondoi kwamba huko nyuma tulikuwa na ligi ilikuwa strong na watu walikuwa na harakati za kuifanya ligi ionekane kuwa ligi yenye thamani. Na kwa nini nimezitaja hizo timu za nyuma huko? Kwa sababu kuna kauli ilitumiwa na rais wa TFF, binafsi sikuipenda. Anasema kabla ya ujio wa Azam TV ligi yetu ilikuwa si chochote si lolote.
si lolote,
Sasa ukitumia neno hilo kwamba alisema yeye anapokwenda nje anaulizwa kuhusu Yanga, Simba na Azam, maana yake club. Na wakati anajaribu kuielezea umuhimu wa Azam TV akasema ligi yetu huko nyuma ilikuwa si lolote si chochote,
si chochote.
Ya bwana ame wadogodosha nini Musa hawa wengine.
Amewadogesha.
Unajua unaweza ukampa mtu sifa zake bila kuacha bila kuathiri mchango wa watu wengine.
bila kuathiri juhudi na misingi iliyojengwa kuifanya ligi kufika hapo ilipofika, ili Azam TV waibebe iendelee mbele.
Sure.
Kwa sababu nimesema hivyo, mtu anaweza akasema kwamba kwani watu walikuwa wanafika wapi wakati huo? Tukaja leo tukaona kwamba Simba na Yanga wanacheza Champions League group stage, Simba wamecheza robo finali, hizi zote si wakati huu ambao watu wanaona na Azam TV ipo. Ndio maana nimekumbusha 1974 Ghazl El Mahalla, ambao watu huwa wanaita Mehra El Kubra, ambao ni mji kule, Waliifunga, waliiondoa Simba kwenye mashindano nusu fainali, na wao wakaenda kucheza fainali wakafungwa na timu inaitwa Kara ya Congo Brazzaville, Congo ya Denis Sassou Nguesso
74.
Sassou Nguesso.
Jenerali.
Songweso.